Ya thamani ni maziwa ya asili yasiyogoshiwa. Pazeni sauti, pigeni matari, kinanda chenye sauti nzuri na kinubi. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, ya thamani ni maziwa ya asili yasiyogoshiwa. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, ya thamani ni maziwa ya asili yasiyogoshiwa. Tukuzeni Mungu, ni heshima yetu. Mshangilieni Mungu,
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika Dominika ya leo, Dominika ya pili ya Pasaka. Tunapomalizia oktava ya Pasaka, tunaalikwa kumwamini Yesu Kristo mfufuka, kama Tomaso anavyokaribishwa na Yesu, anavyomvuta kwake, amwamini kwamba ndiye yeye kweli kweli amefufuka na si mwingine, kwa kumuonyesha ubavu wake na kovu za misumari. Leo pia inaitwa Dominika ya huruma ya Mungu, ambapo upeo wa huruma hiyo umeonyeshwa kwa kuja kwa Kristo, kwa kufa na kufufuka kwake, ambapo anatuvuta sote kwenda kwake. Hakuna anayestahili ila huruma yake, upendo wake unatustahilisha. Tukiwa na mawazo hayo, kabla ya kuadhimisha sadaka hii takatifu ya misa, tujute dhambi zetu ili tuweze kuiadhimisha vyema. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu mwenye huruma ya milele, unawasha imani ya taifa lako katika sikukuu hii ya Pasaka, uwazidishie hiyo neema uliowajalia, wapate kuelewa vema kwamba wametakaswa kwa maji, wamepata uzima mpya kwa Roho na kukombolewa kwa damu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliowaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Neno la Bwana.
Somo katika kitabu cha Ufunuo. Mimi Yohane ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana. Nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Nami nilipomuona nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Naye akiisha kusema hayo, akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini mwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Kristo. Wapendwa, leo Dominika ya pili tunahitimisha kipindi cha Oktava. Oktava maana yake ni kuadhimisha siku 8 za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama ndio siku yenyewe kabisa. Ndivyo inavyoitwa Oktava, siku 8 za kuadhimisha mafumbo ya ufufuko wa Kristo, mafumbo ya ukombozi wetu. Na siku hizi 8 kwa kweli masomo yetu yanatutafakarisha namna ambavyo habari ya ufufuko ilikuwa si rahisi kuielewa kwa mitume wenyewe na kwa watu wengine, kwa sababu kwa kweli iko nje ya historia ya mwanadamu. Ufufuko ni nje ya historia ya mwanadamu kabisa kabisa, kwa sababu historia ya mwanadamu inaanza amezaliwa tarehe ngapi, wazazi wake ni hawa tunawajua, akaishi hivi akaishi vile, basi akafa tarehe fulani na tarehe fulani. Historia ya mtu inaishia hapo katika nyakati zetu hizi. Lakini kwamba alizaliwa tarehe fulani, akaishi hivi akaishi vile, akafa tarehe fulani, akafufuka tarehe fulani, sasa hiyo haipo. Inakuwa ni nje ya uhalisia wa mwanadamu jinsi alivyozoea. Sasa ilikuwa ni shughuli kweli Kristo kuwahakikishia hata mitume wake wenyewe, ambaye aliwaambia habari zote kwamba nitateswa, nitakufa, nitafufuka.
Lakini bado ilikuwa ni ngumu kuamini. Na anafanya hivi kwa kuwatokea si mitume tu, lakini anaanza kwa kuwatokea watu mbalimbali. Anaanza na akina mama wale walikuwa wanaenda kaburini. Na Yesu kwamba alikuwa anaangalia kwenda kuangalia kwamba amefufuka au la. Walikuwa wanaenda tu kwa ajili ya kufanya desturi zao za maziko, maana ilikuwa ni Ijumaa Kuu karibu na Sabato ile jioni. Sasa zile desturi za Kiyahudi za kuzika zilikuwa hazijafanywa, kumpaka mafuta, manukato na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa wanataka wafanye mazishi ya heshima. Kwa kile walichokimisi ile jioni ya Ijumaa, walikuwa wanataka ifanye hiyo Jumapili asubuhi. Lakini wakakutana na habari nyingine tofauti kabisa ambayo hawakuielewa na wao. Mitume hali kadhalika wanashikwa na butwaa kwa habari za hawa kina mama. Wanashikwa na hofu, maana wanajua mbaya wao yupo, hawa Mafarisayo na makuhani wapo. Lakini hizi habari hawazichukuliki mzaha mzaha, wanazichukulia katika uzito wake. Tunasikia Petro na Yohane wanaenda kaburini, wanaangalia, wanakuta vivyo hivyo walivyoambiwa na akina mama. Wanajikusanya, wanajifungia, kuanza kujadiliana, wewe umesikiaje? Wewe umesikia habari gani? Kwa hofu, kwa woga, maana na wenyewe wanaona sisi tusije tukakamatwa tukauawa vile vile. Kwa hiyo wanaulizana kwa woga. Lakini kwenye kukusanya, kwa sababu walitawanyika, Tomaso hakuwepo. Na wakati huo Yesu anawatokea, anawaambia amani iwe kwenu. Hiyo ndio zawadi ya kwanza ya ufufuko, amani ndani ya nafsi zetu, amani ndani ya roho ya mitume. Maana hofu inaondoa amani, inaondoa utulivu. Hofu inakufanya uwe na wasiwasi kila mara, huna amani ndani yako. Kristu anaondolea mitume hofu hiyo, anawaambia amani iwe kwenu, anawaimarisha, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Afu analeta zawadi nyingine kubwa zaidi inayotujia hata sisi kwetu katika uhalisia wake. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Na hapo ndio msingi wa sakramenti ya kitubio iliyowekwa ndani katika kiti cha kitume. Sasa lakini Tomaso anapewa habari hizi kwamba jamani, tumemwona Yesu na ametokea, tulikuwa tumefunga, lakini basi mwili wa utukufu walio nao haukuweza kuzuiwa na kuta tulizokuwa tumejifungia, alitokea katikati. Lakini kwa kweli habari za kuambiwa za kuambiwa tu, haamini. Tomaso haamini kabisa. Anasema mpaka aone kovu za misumari na ubavu wake alikochomwa mkuki, ndipo atakapoamini. Basi Yesu anaendelea kutokea watu mbalimbali, wafuasi wa Emausi na kadhalika, wengine 1000 mahali mbalimbali. Mitume wanakusanyana tena baada ya siku 8 na Tomaso yupo kupashana tena habari za haya matukio. Anatokea, anamwita Tomaso. Lakini mara nyingi tunaweza tukamlaumu Tomaso kwa kutokuamini, lakini kwa kweli anatufundisha jambo kubwa sana. Kwanza anatuambia Kristo haiti wakamilifu wa imani. Anatuita jinsi tulivyo, anatuita namna tulivyo, anatuimarisha. Anawaambia Tomaso, njoo hapa kwangu, weka kidole chako katika kovu zangu za misumari na mkono wako katika ubavu wangu. Na Tomaso anatupa ungamo zuri sana la imani. Anasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Huyo ni mtu wa imani kubwa. Yesu anamuimarisha naye anajibu kwa imani. Anavyomuona, anavyoona kovu za misumari na ubavu wake alikochomwa, anamkiri yeye Mungu mtu mfufuka, Bwana wangu na Mungu wangu. Na ndivyo tunavyoingia kwenye kila kanisa lililo na tabernakulo, lililo na Yesu wa Ekaristi. Tukipiga goti tunasemaje? Tunaangalia tu, tunapiga goti. Jamani, tukipiga goti kwenye kanisa lililo na tabernakulo, tunasemaje kimoyomoyo? Tunasema Bwana wangu na Mungu. Inaonekana tunapiga tu, tumekaa kimya kimya tu jamani. Ndani ya nafsi tunasema Bwana wangu na Mungu wangu. Tunafanya ungamo lile lile alilolifanya Tomaso, wapendwa. Tunaelewana hapo? Katekesi ya watoto wa komunyo wa kwanza.
Tunasema Bwana wangu na Mungu wangu. Tunakiri umungu wa Kristo na ubinadamu wake. Ndilo ungamo Tomaso ametuachia katika kanisa hata leo. Leo ni Dominika ya huruma ya Mungu. Na huruma ya Mungu kwa kweli imelala pia katika Injili ya leo. Yesu anapowapa mitume mamlaka ya kuondolewa dhambi. Kristu anataka kutuponya kabisa kabisa. Sakramenti ya kitubio ni zawadi ya ufufuko aliyotuletea Yesu. Anatambua udhaifu wetu, anatambua unyonge wetu, lakini anataka na sisi tutafute hiyo huruma. Anawapa mitume mamlaka hayo ya kuondolewa dhambi. Na ndivyo kila mmoja anayemwendea Kristo kwa moyo wa toba, kwa moyo wa matumaini, anapata maondoleo ya dhambi. Lakini kwa yule anayefungiwa, manake yule anayekimbia mwaliko huo wa kanisa, wa kumgeukia Mwenyezi Mungu, wa kutubu, wa kuungama, wa kuongoka, wa kumfuasa yeye Kristo mfufuka, hapo ndipo unapojifungia mwenyewe kwa kweli hayo mapungufu yako. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu katika Dominika ya leo, ili Pasaka hii tunapohitimisha leo Oktava isipite bure, bali tutegemee huruma ya Mwenyezi Mungu na tuikimbilie kama basi tunavyoaswa na amri za kanisa. Ungama dhambi zako zote walau mara moja kila mwaka, hasa wakati wa Pasaka. Pokea Ekaristi takatifu hasa wakati wa Pasaka. Ndio wakati wa kujichotea neema hizo, ndio wakati wa kukimbilia huruma ya Mwenyezi Mungu kama mama kanisa anavyotuasa. Basi tusiache neema hizo zipotee bure, bali tuzikimbilie na zibadilishe mwenendo wetu wa maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko. Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, naye abudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, pamoja na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Imani yetu ni dhaifu sana. Uamshe imani yetu kama ulivyoamsha imani ya mitume wako, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Mtume Tomasi hakutaka kuamini bila kuonyeshwa alama zako. Tujalie kuonja nguvu yako katika maisha yetu ili kuimarisha imani yetu, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunajua kwamba hatuwezi kukuamini bila kusaidiwa na neema yako. Tujaze neema yako ili tuimarishwe katika imani na upendo wetu kwa wenzetu, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Dalili chache zinatosha kuamsha imani yetu. Tujalie kuona dalili chache za enzi yako katika maisha yetu ili kutuimarisha katika maisha ya kila siku, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Ulisema wenye heri wasioona na kusadiki. Imarishe imani yetu ili kutuwezesha kukuamini kwa moyo wote, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa neema zako ulizotujalia katika juma hili linaloisha. Tunaomba tena neema na baraka na ulinzi wako kwa juma linaloanza, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Sinodi ya pili jimbo la Same.
Nuru yenu iangaze mbele ya watu.
E Mungu Baba Mwenyezi, ulituumba kwa sura na mfano wako. Kwa ubatizo wetu umetuita na kutuingiza katika kanisa, ukitufanya kuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa miliki yako, ili tupate kutangaza matendo makuu ya yule aliyetuita tuingie na kutuingiza katika nuru yako ya ajabu. Tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze tunapoishi sinodi yetu ya pili jimboni Same, ili tupate kueneza upendo badala ya chuki, tupate kusamehe tukikosewa, tupate kuzuia ugomvi na kuleta amani, tupate kuwatia tumaini waliokata tamaa, tupate kuondoa huzuni na kuleta furaha, na tupate kufukuza giza na kuleta mwanga. Tuangaze tuwe nuru ya kweli kwa watu wote, ili tupendelee kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamiwa, na kupenda kuliko kupendwa. Kwa njia ya baraka hii tusaidie tujipatanishe sisi kwa sisi na uumbaji wako, tukae pamoja kwa umoja tukisali, tukiumega mkate pamoja na kuhubiri neno wako aliyetwaa mwili na kukaa kwetu, ili yeye ayatie nuru maisha yetu familiani, jumuiani, kigangoni, parokiani na jimbo zima. Mama yetu Bikira Maria, nyota ya uinjilishaji mpya, awe nasi katika kuishi sinodi hii. Atuombee ili kwa pamoja tujue kuwa mtoaji hupokea, anayesamehe husamehewa, anayekufa huamkia uzima wa milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sala ya kuombea sinodi ya maaskofu. Tunasimama mbele yako, e Roho Mtakatifu, tunapokusanyika pamoja kwa jina lako, wewe pekee unayetuongoza. Weka maskani yako ndani ya nyoyo zetu, utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi. Usiruhusu tuendelee kuchochea machafuko. Usiruhusu ujinga utuongoze kwenye njia mbaya, wala utepetevu usiasiri matendo yetu. Utuwezeshe ndani yako tuwe na umoja, ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya kweli na iliyo sahihi. Tunaomba hayo yote kwako wewe ufanyaye kazi kila mahali na kila wakati, katika ushirika wa Baba, Mwana, milele na milele. Amina.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, Uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie hayo tunaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Awe nanyi. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, neno lako linasema kuwa pelekeni huko hekaluni sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka kwenu na dhabihu zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe na kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi mtafurahi katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubariki Bwana Mungu wako. Tunakuomba watazame kwa wema hawa watumishi wako waliokuja mbele ya hekalu lako takatifu, wakikutolea zaka, fungu la kumi la mapato yao halali kutokana na kazi za mikono yao. Tunakusihi e Bwana, uwabariki na uwalinde, wawe na afya njema ya kuendelea kutawala na kutisha ulimwengu. Uwakinge na magonjwa, misiba na ajali mbalimbali. Bariki kazi na mishahara yao, kasimamie ukuaji na ustawi wa familia zao. Kwa maombezi ya Yesu mchungaji mwema, somo na msimamizi wa kanisa letu na watakatifu somo wetu. Uwakinge na maoteo yote ya ule mwovu shetani, wajalie wadumu kupendana na kukupenda wewe na kutumikia kwa furaha, amani na moyo wa ukarimu. Na mwisho wa maisha yao hapa duniani waufikie ufalme wako huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uzipokee sadaka za taifa lako, ili wote walioliungama jina lako na kubatizwa wafikie heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru kila wakati, e Bwana, lakini hasa siku hii kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wa mbinguni wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho.
E Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na uvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea, kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Robert Kimario na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. E Bwana, uwakumbuke watumishi wako na wote waliopo hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama. Na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadayo, Lino, Kleto, Klementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano, nao watakatifu wako wote, kwa mastahili na maombezi yao tujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuopolewe katika laana ya milele, na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote. Tunakutolea pia kwa ajili ya hao uliopenda wazaliwe upya kwa maji na Roho Mtakatifu, kwa ajili yao, kwa kuwajalia ondoleo la dhambi zao zote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuopolewe kutoka laana ya milele, na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. E Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ile iliyotangulia kuteswa kwake, alitoa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho juu mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Kwa hiyo, e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli, mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkizedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altare hii, tujazwe na kila baraka na neema za mbinguni. E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi e Bwana, wajalie mahali pa faraja, amani na mwanga hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, tujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Ignasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amen. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Leo mkate wetu wa kila siku, na tunavyowasamehe na sisi waliotukosa, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, Kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba tujalie sakramenti hii ya Pasaka tuliyopokea idumu katika mioyo yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yesu alisema, wacheni watoto wadogo waje kwangu na wala msiwazuie. Sasa kuna watu wanazuia watoto wasije kwa Yesu. Tumetangaza ubatizo, wengine wanapiga simu, nilikuwa nimesafiri, wajukuu zangu hawajabatizwa. Tukamwambia Dominika ijayo. Sasa hatuwaoni wa kubatizwa kwapi? Sasa tunatangaza tena jamani, ambaye huko ameachwa kwa sababu yoyote ya mawasiliano au ya nini, basi alete taarifa zake kupitia jumuiani mpaka Jumamosi ziwepo hapa parokiani. Jumapili ijayo wabatizwe. Tunaelewana wapendwa eh?
Dominika ijayo Kristo mchungaji mwema. Tujitahidi jamani. Na viongozi wa jumuiya tukumbushane, maana wengine labda hawaji misa ya kwanza wala ya pili, si wanaenda ya ngapi? Wanajua wenyewe. Sasa tukumbushane basi. Tunaelewana eh? Sasa sema nimesikia taarifa. Sasa umesikia taarifa kila siku tunatangaza hapo, umesikia wapi tena? Na unasikia taarifa zisizo rasmi huko. Tulizoea kubatiza Jumapili nyeupe. Tumezoea kubatiza Jumapili ya huruma ya Mungu. Sasa wewe ina maana kwa Kwaresima nzima hujawahi kufika kanisani. Maana tunatangaza kila siku kila siku kila siku. Matokeo yake sikusikia, nilikuwa nimesafiri. Sasa jamani, sasa kama sisi tu wadhaifu kiasi hicho, basi tusiwazuie na hao wengine kumkaribia Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Haleluya.